Carpet inazidi kushine kwa sababu bana wanakuja watoto wazuri wapo, wakaka wazuri wapo, lakini hapa niko na mrembo. Mambo vipi?
Poa.
Yuko na macho matatu safi kabisa, afu amekuja kucheka. Unyama ni mwingi.
Kama kawaida.
Kama kawaida, unaitwa nani?
Naitwa Mage.
Ehe, niambie sababu moja kwa nini leo umekuja kwenye show ya Watu Baki.
Kwa sababu naifuatilia na naipenda.
Unampenda nani kwenye Watu Baki?
Hapo sasa. Kwenye kuwakumbuka ndo kasheshe.
Wewe mradi unakuja tu kufurahi.
Eh.
Haya, mimi nina challenge hapa, nataka nikuulize swali langu moja. Kwa sababu wewe unafuatilia pia comedy, ukiachana na comedy kuna vitu vingi ambavyo unavifuatilia. Hivi ushawahi kumpendaga mtu kwa sababu tu ya content zake za kwenye mitandao ya kijamii? Pengine labda hujawahi kumuona au ushawahi kumuona, lakini tu unampenda zile content zake za kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Nani na kwa nini?
Nampenda Chad Talent. Kwa sababu yani kuna content anazitoa yani anaimba imba, yani napenda, na namfuatilia sana.
Sasa kama unamfuatilia na kama anaimba imba, kuna labda kuna nyimbo yoyote ambayo ashawahi kuimba imba afu ukaipenda, utuimbie kidogo tukusikie sauti yako, maana hivi ulivyopendeza, I'm sure na sauti unayo. Ehe, twende kazi shoga yangu.
Kuna nyimbo yake moja aliimba.
Angalia kamera sasa.
Kuna nyimbo yake moja aliimba ya usiku mwema lakini. Kwa hiyo ndo mtaka niwaimbie?
Kidogo tu.
Naona kama muda umekwenda hivi na kama time imesonga. Una muda wa chawi nao kutamba. Una muda wa chawi nao tulisha nyama. Ila leo naomba msizidishe chumvi kama jana. Ila leo naomba msizidishe pilipili. Usiku mwema, usiku mwema.
Oya, noma sana kutoka kwenye show ya Watu Baki. Usiku mwema, lakini sisi bado tuko sana. And of course asante sana kwa kutupa exclusive. Hizi ishara zote zitamfikia Chad Talent kwa uaminifu kabisa. Mimi nikutakia wakati mwema. Karibu sana kwenye Watu Baki tukacheke.
Asante.
Haya.